Kama mnavyofahamu, hakuna nchi au jamii duniani ambayo haina watu wenye shida. Kila jamii ina watu wenye shida. Kuna yatima, wajane, wazee na wasiojiweza, wagonjwa na wafungwa na kadhalika. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kujitahidi kuwasaidia wenzetu wasiojiweza. Inatia moyo kuona kuwa watu na taasisi mbalimbali zimekuwa zikijitokeza kutoa misaada kwa makundi mbalimbali ya watu wenye shida. Hata hivyo, ni ukweli usiopingika kuwa sio misaada mingi huwa inaelekezwa kwa wenzetu walioko magerezani. Wakati mwingine hii ni kwa sababu tunawasahau au kwa vile tunaamini kwamba walioko magerezani ni wahalifu na hivyo hawastahili kupewa msaada wowote. Hii ni dhana potofu. Watu walioko magerezani nao wanahitaji msaada na faraja magerezani. Kuna kina mama wenye watoto, watoto waliofungwa, wagonjwa, wazee na wasiojiweza pamoja na wenye shida mbalimbali. Kwa kuzingatia hilo, nimeguswa kupeleka zawadi zangu kwa kina mama na watoto walioko magerezani. Lakini nina imani ndugu zangu walioko magerezani watazifurahia. Ninakabidhi mchele tani 4.8, unga tani 4.8, sukari tani 2.8 na tende kidogo. Ninapenda niwatakie ndugu zetu Waislamu mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muiombee nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.